Samahani mume wangu, nimekusumbua.
Ni kweli nimechoka, nikasema nijipumzishe. Wewe naye tena unashindwa hata kutumia akili. Kwa mume wangu kachoka na mizunguko ya kutwa, nimwache apumzike. Kuna habari gani?
Farhat na Munira wana maongezi na wewe, wameniagiza nije nikuite.
Sasa hayo si mambo ya kike hayo, unakaa unazungumza nao mwenyewe mpaka mimi nitie neno. Wewe huwezi kuzungumza nao mawifi zako.
Nimeomba waniambie wanachotaka kusema, lakini wamekataa, wamesema wanakuhitaji wewe kakaao.
Msichokijua nilikuwa nimelala naota niko juu ya farasi. Farasi anakimbizana na ngamia, nkaruka kutoka katika farasi nkapanda ngamia, yule ngamia na kijiburuji pale juu. Basi nimepanda ngamia, ngamia kainuka. Ah, wewe unaniamsha mke wangu.
Pole mume wangu, najua umechoka sana. Nenda kawasikilize, dakika 3 tu utarudi. Pole mume wangu, najua nakusumbua.
Kiukweli umenisumbua kweli.
Pole.
Kunisumbua umenisumbua. Vipi nyie? Mmeniita, nimekuja kuwasikiliza. Mna kazi ya kutakuana takuana kama mamisi. Na nini? Vipi?
Sasa mseme.
Kaka, si tuna rafiki yetu anakaa hapo anaitwa Zena, tumesoma naye. Asa leo ndo siku yake ya kuzaliwa, ametualika ndo tukamwomba huyu wifi, akasema kuite wewe.
Nimeelewa kama sijaelewa. Yaani huyo rafiki yenu leo siku yake ya kuzaliwa. Kazaliwa sasa hivi.
Yaani leo ndo kumbukumbu yake ya kuzaliwa, yani happy birthday.
Ah, happy birthday. Ile watu wanakula mijikeki ile. Kwa hiyo sasa mmeshajiandaa kwa ajili ya bichi au bado?
Yaani tukitaka kwenda tunavaa nguo zingine afu ndo tunaenda.
Ah, mlishanunua eh?
Zimo ndani.
Zipo ndani.
Ah. Hebu njoni kidogo basi, kuna vitu niviweke sawa. Hebu njoo. Sense kabisa. Eh? Sense. Tena mkome. Iwe mwanzo na mwisho kuja kuniambia habari za kijinga. Shenzi ni kabisa la amali. Maaluni mkubwa. Wewe unakuja kuniamsha ndani nimepumzika na kuja kuambia habari za kijinga. Na kuja kuambia habari za bichi na auliza mara mbili mbili. Bichi ni zile watu ambazo wanaogelea wanajibu wakavaa nguo za utupu. Tunaona kabisa katika vyombo vya habari watu wako bichi wanavaa vinguo, kinguo kipo kama miwani kinapita sehemu moja kuliko bakia kote kuko wazi. Wewe mwanamke una akili gani wewe? Sasa unikome iwe mwanzo na mwisho kunitia vitu vya kijinga jinga. Ng'ombe wewe, nasema iwe mwanzo na mwisho. Hiyo tena advertise sinema bado.
Hodi. Shikamoo.
Maraba, vipi?
Safi. Nilikuwa namuulizia msichana mmoja hivi anaitwa Munira.
Munira.
Sijui unamjua?
Namjua, wewe unamjua?
Mimi namjua, ni classmate wangu, nimesoma naye darasa hili moja. Kiti chake hiki hapa, mimi hapa. Bennett mpaka tunamaliza shule.
Ah.
Ni muda mrefu sana sijaonana naye, kwa hiyo nimepita hapa nikasema ngoja leo ni msabahi kidogo. Si unajua ma classmate wale.
Kwa hiyo shughuli zako ni kutembelea watu wote uliosoma nao.
Inategemea, yule alikuwa close sana na mimi. Yaani tumesaidiana sana tukiwa shule. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwangu. Nikaona bora nije kumuona.
Okay. Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nimependa utaratibu ambao umejiwekea, huo ni utaratibu mzuri. Wa kusabahi watu na nini, kwenda katika majumba yao, unagonga geti kifahari nini, safi sana hiyo.
Wakusabai watu.
Ah, hamna shida ndugu yangu.
Sasa sijui unaweza ukaniitia?
Kwa nini nikuitie nje bwana? Kwa nini nikuitie nje bwana? Hapa kwako bwana. Nini niongee nje bwana?
Ah, nashukuru sana. Na sina tatizo naye yule.
Haya bwana, pita ndani bwana. Umeona unamjua?
Namjua, nimesoma naye na achaje kumjua.
Haya, tulia basi, tulia basi. Si unamjua?
Namjua.
Haya, tulia.
Natulia.
Haya, tulia.
Ah.
Munira. Munira. Hebu njoo. Munira. Huyu unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa G.
Wewe bwana unasema anaitwa nani?
Yaani shule wananiita Gelvas, lakini huyu alizoea kuniita G kifupi.
Ah, yaani huyo Gelvas na huyo G ni mtu mmoja. Ah, na yule unamjua?
Yule Munira
Munira. Ah. Pale nje kuna neno la Kiingereza uliongea. Ulisema yule ndo nani?
classmate.
Ndo hivyo?
Classmate.
Classmate wako. Kwani hii classmate na ile zamani wakati tunasoma kipindi hicho unaenda na kidumu na ufagio, kulikuwa kuna neno fulani hivi, kuna kule kichwaji ndani kuna kuwa kuna kama kijirula hivi, kile kijirula kina kama kijisindano, alafu kuna kuwa na kijipenseli, alafu kuna kuwa na kijifutio. Kile kidubwasha kile kilikuwa kinaitwaje kile?
Ile walikuwa wanaita compass.
Compass.
Au kwa kifupi wanaita mkebe.
Tofauti na hiyo nani sasa hiyo classmate.
Ile ni compass, hii ni classmate.
Ah, vizuri. Sasa vizuri, tutaelewana tu. Wewe njoo mara moja.
Mzee mstaarabu sana huyu. Inaonekana ana heshima kweli.
Safi, safi sana ndugu wangu. Mimi napenda uwe na ukarimu. Sio umenielewa vizuri.
Ndiyo.
Na dream zangu nataka uendelee kusoma, uwe mkubwa. Ufikie masomo makubwa sana. Unasema yule bwana ni nani?
Yule classmate wangu yule.
Classmate. Ndio darasa moja.
Darasa moja.
Aha. Sasa mwalimu wenu wa Kiswahili alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa Kiswahili alikuwa anaitwa Kaboma.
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 Vizuri mamangu. Ah, subiri, subiri hapo hapo hapo, tulia. Usitingishike, usisimame, yani tulia hivyo hivyo. Sawa? Ah. Mnasema nini? Sasa bwana mkubwa, umesema yule ni nani?
Naam mzee wangu. Yule ni classmate wangu.
Classmate.
Classmate darasa moja.
Tuiweke Kiswahili, classmate.
Darasa moja.
Safi. Mwalimu wenu wa Kiswahili alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa Kiswahili Mwalimu Masanja.
Ha?
Mwalimu Masanja.
Masanja. Safi. Msubiri narudi.
Sawa sawa.
Tulia hapo hapo mwanangu.
Sawa mzee.
Ah, unajua
Ah.
nafurahi sasa. Mnazidi kunifurahisha. Lazima tujue utofauti kati ya jumlisha na msalaba. Kuna x na kuzidisha. Lazima tuelewane vizuri. Mwalimu wenu wa mathematics alikuwa akiitwa nani?
Wa mathematics alikuwa anaitwa Chua.
Chua. Yule wa Kiswahili Kaboma. Ah, safi. Safi sana eh? Munira safi eh?
Yeah.
Unasikia mpaka jogoo linalia kokoko, yani safi, limekubali majibu yako. Wewe utafurahi wa maisha ya humu ndani. Na yule ndo huyo classmate wako.
Classmate wangu.
Hiyo hiyo unayotaja. Mwalimu wenu wa hisabati alikuwa akiitwa nani?
Mwalimu wa hisabati Mwalimu Mbuzi.
Mbuzi. Mbuzi. Nyie kiboko, mbuzi anasomesha watu.
Ah, sio mbuzi mnyama, mbuzi mtu.
Ah, yani huyo mbuzi ni binadamu.
Ah.
Jina lake la ubini ndo anaitwa mbuzi.
Anaitwa Mbuzi.
Sio zile mbuzi tunazojua za kulia me, sio mbuzi hizo.
Ah, Mwalimu Mbuzi.
Ah, mwalimu mbuzi ndo alikuwa mwalimu wenu wa mathematics, hisabati.
Hisabati. Hisabati.
Safi, majibu yako yamejitosheleza vizuri tu.
Najiamini, nashukuru mzee, ndio maana nikajiamini na nikaja kwako na nashukuru kwa ukarimu wako.
Na mimi pia nashukuru kwa kujiamini, kujifanya wewe kama ndio jemedari. Kitu kizuri sana. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Mzee mbona anipiga tena?
Ah, mwanangu.
Mbuzi anaitwa Mbuzi kweli, ni mwalimu Mbuzi.
Mwalimu wenu alikuwa akiitwa mbuzi. Tulia, tulia, tulia.
Mzee mbona anipiga sasa?
Atulia.
Yule ni classmate wangu.
Na mimi ni classmate wenu pia.
Sasa mbona hivi?
Kwani mimi hukuniona darasani?
Sija kuona mzee.
Mimi sasa ndo nilikuwa kilanja pale mbele, wakati yule yupo classmate wenu, mimi ndo nilikuwa nafagia. Hukuniona?
Sikukuona.
Shen maalum. Safi sana, hiyo nzuri. Safi, eh. Naongeza kozi tatu hapo. Kumbe rahisi kuruka hapo, natia na senyenge na ule waya wa juu. Wewe sasa utanijibu vizuri. Sasa wewe utaruka wapi? Kuruka unaweza kama yule.
Wewe unanitania siku hizi? Yaani imefikia kipindi huniogopi mpaka unaleta wanaume zako nyumbani.
Hapana kaka.
Unanizoea. Unanimudu.
Hapana.
Sasa leo unalala kwenye banda la kuku.
Kaka.
Yaani wewe hustahili tena kukaa ndani. Ah, usiniambie kaka. Wewe utakaa huku.
Wifi!
Wewe usinijibu hivi. Usinijibu hivi. Yaani wewe unatakiwa kukaa nao ni hao. Hao kuku.
Wifi!
Hao kuku ndio wenzio utakaa humu. Ng'ombe mkubwa. Wewe na ule wako nikuta umetoka huko. Eti hao mwalimu wa hisabati alikuwa anaitwa Kaboma, yule sijui mwalimu wa hisabati alikuwa anaitwa Chua. Ng'ombe wewe. Vipi hapa?
Safi kaka.
Munira yuko wapi?
Mnira kapata vocha.
Ah, mimi ndo nimemtuma hizo habari za vocha. Hajarudi.
Bado hajarudi.
Ah, kuna foleni eh? Mbali.
Ni hapo.
Ah, safi. Na sio koroma nzuri.
Kila kitu ambacho kimenitokea umekiona. Ah, sasa hivi umeniita unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia nini? Mimi nimepigwa, cheki alivyonichubua chubua. Mimi kupigwa mtama mimi? Mimi kupigwa mtama. Mimi ni mwizi.
Hapana.
Sasa mpaka naruka ukuta hata kunitetea. Unataka kuniambia nini?
Nji mpenzi wangu. Nimetoka huko kote, nimekutafuta kote. Hii ni kombe msamaha.
Msamaha upi wewe? Si umeona nilivyopigwa mimi? Kile kipigo nilichopigwa kina tofauti gani na mwizi? Eh? Kipigo mimi ni wa kuruka ukuta. Mimi ni wa kupigwa mitama, cheki nilivyochubuka. Kakako ananipiga kama ngoma. Mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi. Sasa haya ni mapenzi au ni mateso sasa?
Ji mpenzi wangu.
Tena unaponiita hilo neno mpenzi ndio unanichanganya kabisa, unanikumbusha ile mitama, unanikumbusha yale mabuti na nilivyoruka ukuta.
Nisikilize basi. Sio kwamba nimefurahia. Mimi mwenyewe nimechukizwa na nimeumia sana.
Mimi na wewe nani anatakiwa kuumia? Mimi ndo wa kuumia kwa kipigo kile, wewe hutakiwi kuumia kwa chochote. Yupi anayeambulia maumivu sasa kati yako wewe na mimi? Yupi?
Ji, unajua kabisa hali yangu ya nyumbani. Siruhusiwi kutoka. Yaani hapa nimetumia akili nyingi sana mpaka nimetoka kutafuta wewe. Nikuulize swali.
Uliza.
Unanipenda?
Munira. Sasa hayo maswali gani?
Nakuuliza unanipenda?
Hayo maswali. Wewe ni na maana wewe hujui kama mimi nakupenda?
Hasa mbona unikaripia kiasi hiki?
Uchungu. Yaani ninavyokuona wewe namuona kaka yako, naona ile mitama, mabuti na jinsi ninavyoparamia ukuta. Lakini shukuru Mungu tunayafanya yote na nimeyavumilia kwa sababu mimi nakupenda wewe. Laiti kama wewe ungekuwa una mahusiano na mimi, kitu ambacho ningemfanya yule blaza wako yule boya angenieleza. Kwanza mimi yule simuogopi, heshima tu ya kwamba wewe ni blaza yako ningemuumiza. Mimi sitaki historia ya kuua tu sasa hivi. Ila yule na makanzu kanzu yake kitambi kile kama gurudumu sijui la wapi, ningempiga nimuue yule fala. Sema tu mapenzi ndio amesababisha mimi
Ah. Ni boya.
Amna, nilikuwa
Ah ah. Mimi boya, mimi napigwa na kitambi. Nimesema hewa Allah, mtukane kwa kulinda wadogo zangu wasiharibiwe, wapate stara katika maisha yao. Lakini ulichosahau kuna vitu vingi vya ajabu hujanifananisha. Niite nguruwe basi.
natania.
Mimi mwenyewe natania, tulia basi. Sasa wewe utaelewa. Mama, shida nini mdogo wangu? Unakosa kitu gani nyumbani? Kila mnachokitaka naweka. Chumba chenu kilikuwa kina TV, nimepambana, nimewekea flat screen. Nimeweka friji chumbani kwenu. Mkaanza kulalamika, oh kaka, tunatoka vigimbi kwenye miguu, tunajisaidia kuchuchumaa, tuweke choo cha kukaa. Nimeweka. Haya, shida ni nini mwenetu? Mtoto mbona unanitia ubaya? Ubaya mama, ubaya. Ubaya mwenetu. Kwa nini unataka nionekane mimi mkorofi mtu wa zamani? Au huyo atakupa nini? Hana maisha huyo, yeye mwenyewe anakaa kwa miti kama hivi kama mjusi. Wewe kwani kuna choo cha kukaa?
Sina.
Sasa una maisha gani ya kumdangaje mdogo wangu? Yaani wewe mshamba mmoja alafu unaingia miziki ya kibepari.
Mimi
Sasa mimi wewe Huyu sasa kwa sababu huyu dada yangu hapa ataniona kama muuni sana, anaondoka alafu tunabakia wawili tu, man to man tunaonyeshana ukenge. Wewe unakula mchunga unakuja kumdanganya mtoto wa kishua. Haya haraka iwezekanavyo nikitia mate chini nikiachia hapa na kutafuna. Hai.
Munela unaniacha?
Hebu sogea, atulie mwanangu. Kaa hapa.
Samehe mwenzangu.
Yaani hakuna chochote hapa kitakachokusaidia zaidi ya kukubali maumivu. Sio kwamba labda kulia, sio kufanyaje. Wewe una maneno mazuri, mdomo wako ni mchafu kama choo cha jela. Tulia. Tulia mzee. Yaani hapo kinachofuatia sasa ni kupigwa. Na unikimbii kokote, hakuna sehemu ya kuruka ukuta, hakuna. Labda uyayuke. Labda we nani wale spider.
Unanisamehe lakini.
Sikusamei. Na kusamehe vipi wakati umeingia kwenye 18 zangu tu? Oya, we, tupigane. Njoo. Oya. Naweza ikawa noma eh. Nadharaulika. Nadharaulika sasa imefikia hatua nadharaulika. Na makosa niliyoyafanya ni sawa sawa na mcheza ngoma za kibisa kachukua mijoka ile michatu kaifuga kuanzia midogo imeota meno inaning'ata. What? Unajisikiaje kunitukanisha? How do you feel? Una feel aje kunitukanisha mimi? Kaka yako nakulea katika maadili iliyonyooka mdogo wangu, uwe na maisha bora, maisha ya imani, maisha ya kitamaduni za Mtanzania. Unaenda kunitukanisha barabarani na mwanamume mjinga mjinga tu. Nonsense, bogus. Mnanitukana hadharani. Basi mngechati mara 10 ningejua moja. Nisingeona mngetumia na message za I'm sorry baby, I'm sorry for what I love you nini vi emoji. Barabarani ananiita mimi mjinga. Mshamba. How do you do? How do you do it? Ah? Ndio ulichokitaka hiki. Wewe upo mke wangu, lakini unashindwa kuparticipate. Unashindwa kuparticipate.
Mume wangu sasa unanikosea heshima. Kwa hiyo kwa maana hiyo unamaanisha kusema mimi hawa nawatuma wafanya hayo mambo. Kwa hiyo mimi napenda wenyewe wanavyofanya hayo mambo. Usinikosee heshima mume wangu.
Ha? Wewe unafundisha kweli? Kwa sababu ndio inabidi ujue ratiba za watoto wa kike wako wapi, kwa sababu kitamaduni, tamaduni za Mwafrika zipo wazi bwana. Mimi ni mwanamume, sina muda kuzungumza na watoto wa kike. Lakini wewe mke wangu unatakiwa ujiwekee muda kwamba hawa ni watoto wa kike, wafundishe maisha. Nimekuuliza watoto wa kike wako wapi? Unanijibu sijui wako huko nje wanafanya shughuli zao. Mara unaniambia sijui nimeambiwa wameenda kununua vocha. Na kuja hapa hayupo.
Kwa maana hiyo unataka useme mimi hawa sikae nao siongee. Naongea nao sana mume wangu, naongea nao sana. Nashangaa saa hizi unanidharau, unaanza kusema mimi hawa hapa nawafundisha.
Ha, unanipanda kichwani wakati naongea vitu vya msingi. Vitu vya mustakabali wa maisha hapa nyumbani, unaona nakukosea? Tamaduni za wapi? Ni Waafrika gani wanaishi hivi? Mnanitoa jasho. Vipi nyinyi watoto wa kike hamna huruma na mie kaka yenu? Nifikirie miradi yangu, nifikirie maisha hapa nyumbani, nifikirie mtakula nini, nifikirie mtavaa nini, mtasoma vipi, mmeapply vyuo vikubwa. Lakini mnafanya vitu vya kijinga. Kuna wenzenu wanahitaji ya maisha ya kuishi katika kasri. Hii ni kasri, hii sio nyumba ya kawaida. Hii imepitiliza, ina vyoo vya kukaa. Hii ni kasri. Hii sisi hatuishi katika nyumba za kawaida. Tunaishi katika hekalu. Hekalu la Kinkasiri. Lakini hili ni hekalu la Mkojani. Sasa basi, sitazungumza tena. We talked to you about last morning. Hii ndio mara ya mwisho. Wakitoka hawa hapa nyumbani, nitakachokifanya na wewe unaondoka katika nyumba yangu, unaondoka katika kasri. Hiyo ndio talaka yako. Na nyinyi mtafute pa kwenda kuishi. Kuanzia hapo tunauvua undugu, tunaonyeshana ukenge. Tunauvua undugu. Nasemaje? Atakayebishe na abishe. Atakayeniona mimi kaka nitamuona dada. Atakayeniona mimi mwehu atakaa nje ya geti langu.
Mmeona mnavyoniponza? Nikiwaambia mnajifanya hamsikii. Leo mimi naambiwa nawafundisha nyie. Endeleeni na tabia zenu.
Sura yako kwangu sio ngeni, lakini sura yangu kwako ni ngeni, na utakuwa unajiuliza katika kichwa chako, huyu bwana mkubwa nimemwona wapi? Labda nikukumbushe kidogo, mnamo miezi miwili mitatu nyuma iliyopita tulikutana siku ya fainali. Mimi nilikuwa nimetokea kijiji kimoja kinaitwa Golimazi, tulikuja kucheza na nyinyi Mkuyuni.
Ndio.
Mimi ndio mdhamini wa ile timu, nilikuwa nawasaidia kugawa jezi pamoja na mipira, maji ya kunywa pale. Sasa mimi hapo ndo nilipokuona, ulikuwa uko upande wa ile timu nyingine unatuliza fujo za vijana, ghasia, mtu asiingie uwanjani. Kifupi ulifanya kazi yako kiufanisi, na ndio sababu umenifanya nikutafute leo. Niende kwenye wazifa wangu. Mimi ni tajiri, ni mtu ambaye namiliki nyumba na pesa nyingi benki ambazo zipo karibia pesa zangu katika mabenki kama milioni 150 hivi. Hiyo hela haina kazi yoyote, yaani hiyo imekaa tu kama akiba, kwa sababu nina nyumba kali. Sasa dhumuni langu ni kwamba pale nyumbani kwangu nakaa na mabinti wa kike wadogo zangu kabisa, baba moja mama moja, lakini wale mabinti wananiuzi, wanataka kuolewa na vijana maskini. Mimi sitaki ukoo wangu uwe wa kimaskini. Kwa hiyo nataka nitafute mlinzi wa kwenda kuwalinda wadogo zangu, ili mradi wale watoto wasiweze kutoka mpaka nitakapowapeleka mjini kwenda kuwatafutia mabwana wenye hela. Sasa nikajaribu kufikiria nani anaweza kuifanya hii kazi, nikagundua ni wewe, kwa sababu wewe ni mtu mashughuli. Nilivyoulizia tu kwa vijana, haikuwa kazi ngumu kukupata.
Labda mimi nikutoe hofu kiongozi katika swala la kitu ambacho umezungumza. Bwana, mimi ndo kazi yangu. Kama ulivyoona kwenye timu, mimi nasimama kama master, wananiita Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, sio? Umeelewa? Na kuhusu swala lako, sawa, kuhusu swala lako basi wewe ondoa shaka na ujue kabisa umekutana na Guantanamo, sio? Umeelewa hapo mzee baba? Umekutana na Guantanamo hapa kwangu, umefika baba.
Na tukifika pale nyumbani nataka sitaki kukupeleka kama mlinzi, tutakosa vitu vingi.
Ndio.
Nataka nikupeleke kama wale wanaitwa garden love, sijui like farmer boy.
Farmer boy. Yes.
Yes I do.
Yani anakuwa ni gentleman.
Hiyo ndo nataka uwe wewe, kwa sababu pale nyumbani kwangu pana kuku, pana mifugo mingine, bata na vitu vingine, like unakuwa kama mwangalizi katika ile familia yangu. Kwa hiyo nataka nikuchukua kwa ajili ya hiyo kazi, na nimepanga kwa mwezi nitakulipa shilingi 500,000.
Sasa samani katika hiyo 500,000, kwa nini usiongeze hapo 100,000? Kwa sababu mimi nitafanya kazi mbili hapo. Nitafanya kazi ya kuwalinda wale mademu wale, lakini pia kuna nani pale masuala ya makukukuku yale. Sasa pia hapo zinabidi uniongezee jiwe moja ambayo itakuwa ni jiwe 6, huku 300,000 na huku 300,000 inakuwa 6.
Au sio? Sasa tufanye 300,000. Utaki basi, sasa tukatafuta watu wengine.
Subiri basi kiongozi, sasa ndo tunazungumza hapa, vitu vingine ni vya kurekebisha. Basi sawa, wewe toa hiyo 500,000 kubwa.
Alafu akachukua nguo zako twende.
Yaani subiri hapo kiongozi, chapu hapo tunatoka.
Wewe 500,000 unaenda kukaa sehemu unakula bure, sehemu safi, choo cha kukaa, bomba la mvua. Unaweza kunafanya shughuli za ulinzi huko unalipwa 140,000.
Bwana Mkulungu.
Yes.
Fresh.
Uko tayari?
Niko good hapa.
Follow me.
Haina noma.
Sasa nadhani nimewaita ghafla ghafla, vitu vyangu ni surprise. Kwa Kiswahili tunasema mshangao. Yaani ni vitu vya kushangaa, ukifanya tayari. Mbele mnamuona kijana smart boy. Kijana huyu nimemleta hapa katika familia hii katika kasri ya Mkojani kwa sababu ya kumweka katika idara ya mifugo. Idara ya mifugo tumeongeza mtu mahiri. Kijana huyu amesomea masomo ya mifugo yanaitwa catering. Masomo haya unafundishwa jinsi ya kufuga mifugo tu na kuihudumia. Mfano, labda bata kavunja mguu, bwana mkubwa ana uwezo wa kumweka piu piu, anampiga na sindano. Kwa hiyo ni kijana ambaye tumemchukua, ana diploma zake kwa ajili ya kuja kuangalia mifugo yetu inastawi vipi. Au sio bwana mke wangu? Tulikuwa tuna uhaba pale wa kufuga mbuzi na kondoo. Tunafuga vitu vinaenda kuzurura, mtu kapanda mazao yake, ana nyanya, karanga, labda mahindi. Unafuga mbuzi wako anaenda kula mahindi ya watu bwana. Sasa kitu gani namna hiyo? Dhambi, Mungu hapendi. Usifuge kitu ambacho huwezi kukilisha.
Kwa hiyo kijana huyu atakuwa anakata majani anawaletea mbuzi. Tunafuga mbuzi wa kizungu. Mbuzi wanataga hadi mayai. Wapo. Wapo mbuzi wa mayai. Labda kabla sijafika mbali sana, sijui utajitambulisha au nikutambulishe?
Hapana babangu.
So baba yako boss. Boss hapa hapa. Ukiweka baba unatoka nje ya malengo. Ni bosi wako. I'm boss. I'm pregnant boss.
Sawa. Okay, sawa bosi, naomba nijitambulishe. Mimi kwa jina naitwa Ngoma Nagwa au unaweza ukaniita Nagwa, lakini pia mtaani wanapenda kuniita Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Hilo ndo jina langu. Kwa hiyo naombeni mnipokee na mamangu hapo.
Sio mamako. Na huyu utakuwa unamuita madam. Sio madam wao wanajiita wao tu kwa sababu wanakaa Kinondoni huko mwana. Na mke wangu nataka aitwe madam. Mke wangu utaitwa madam sasa na eti nikiona una nanio sana naenda kukufanyia nanio surgery na wewe unakuwa madam kabisa.
Basi nitakuwa namuita madam, alafu nakuita boss lady.
Hiyo safi, safi sana. Huyu unamuita madam, unaniita boss lady. Namkubali sana Zari za boss lady. Sasa ile Zari za boss lady, ile boss lady naichukua kama ilivyo.
Ndio.
Tunaendelea na utambulisho. Hawa ni wadogo zangu kabisa.
Sawa.
For reason, from scratch, chini, kuanzia chini nimelea mwenyewe. Huyu ndio mwisho kitinda mimba ndio amemua marehemu mama. Alivyozaliwa tena pale vurugu vurugu zake mama hapo hapo akafa. Nimelea mwenyewe.
Aise, poleni sana.
Asante bwana, tushapoa, ila ukichukua mshahara wako utanipa rambi rambi. Huyu tumenyang'anyana ziwa kutoka mimi, wazazi wakakaa walitengana nini, kutafutana tafutana mambo ya ugomvi ugomvi nini, baadaye ndo akampata huyu, huyu ndo mwisho. Kwa hiyo hii ndio familia. Mke wangu unajitambulisha nikutambulishe?
Ngoja nijitambulishe mume wangu. Mimi naitwa Amina, Mrs. Mkojani. Karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Shukrani sana, asanteni sana. Nashukuru.
Acha kujichekesha basi. Sasa kikubwa tumesha fahamiana, heshima, nidhamu ziendelee. Huyu ni kijana wetu hapa. Sawa sawa jamani, tumalizie tu kwa majina. Sijui niwape nafasi mjitambulishe, lakini acha nimalizie mwenyewe bwana. Huyu anaitwa Munira, yule kule anaitwa Falhati. Munira na Falhati, majina ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe karibu sana bwana katika jumba la kitajiri bwana.
Shukrani sana.
Katika mji huu mimi peke yangu ndo nina nyumba nzuri, na mtu anaobisha bisha kwa sababu peke yangu ndo nina choo cha kukaa.
Du, hongera sana.
Kuwa na furaha. Kuwa na furaha kijana. You are welcome.
Thanks a lot my bro.
Kama nilivyokuambia, hii ni kasri, ina kila aina ya mifugo. Humo tuna mpango wa kuagizia kasuku. Kwa tunajaribu kuzungumza na Wakenya wale kina Kibibi pamoja na wale wengine wale kina Karumanzira watuletee kasuku. Kwa hiyo kama unavyoona hilo jibata jeupe jeupe hilo, mimi nimelipa jina Madrid, hilo jeupe hilo. Alafu kuna yale majogoo, kuna lile kule lile lina kama jiburuji kwa juu, kijikiduku.
Yule mweusi.
Yule mweusi.
Ndio.
Hii ni sehemu ambayo iko na mifugo mingi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe unatakiwa uwe unaangalia mara kwa mara. Bata wanapenda kuoga, usiwe mvivu.
Sawa. Ndio.
500,000 shillings, 500,000 ni pesa nyingi kwa mwezi. Kwa hiyo lazima ujitume. Hata mimi bosi niweze kuona kwamba kijana huyu anajituma, 500,000 yangu inamtoa jasho.
Good.
Unachukua mabata, unachukua sabuni ya unga, unayaogesha.
Kweli.
You understanding?
Yes, I'm understanding you.
Pale unapoona hapo nje hilo ni banda, nilikuwa nataka kufuga hawa nani kondoo pamoja na mbuzi, lakini nilikuwa sina mfugaji.
Ndio.
Sasa kwa sababu umekutana kijana mzuri, umekuja hapa, hakuna shida hapo, tutaweka vitu vyote hapo.
Haina shida kiongozi.
Sawa sawa bwana.
Sawa.
Kwa hiyo ni wewe kupiga kazi kwa bidii, lakini issue ya msingi ni ile ile, haya mengine najizungisha tu.
Si imeisha hiyo.
Umenielewa mzee?
Haina shida.
Haya mengine sio ile napiga piga kelele, mabata na nini, ni kusuguasuga tuone tunakabidhiana kazi, lakini pointi ya msingi hawa mademo hawataki kutoka nje. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi zetu hivyo.
Na mimi sikuangushi. Kwa hiyo nishajua kuku wanakuaje. Kwa hiyo mimi hata sikuangushi. Kwenye swala la kuku hapa tumefika, yani wenyewe wale nikiwakamata kwenye timing zangu.
Piga.
Kupiga nitaua.
Rudisha nani?
Wale nitakachowafanya nawarudisha ndani ili bosi wangu izidi kuenjoy. Kwa hivyo
Sawa sawa. Kwa hiyo basi hakuna shida, shughuli lazima zianze mara moja. Ushaanza kazi. Mambo ya reni reni sipendi. Maadili katika nyumba yangu lazima yafuatwe.
Uhuni wako wa kijinga fanyia kwenu.
Haina shida.
Watakuja wageni hapa mbalimbali, na ndugu zangu wako Uarabuni.
Sawa.
Kina Oso watakuja kuja kunitembelea hapa, Waarabu wenzangu piwa. Sasa wako Oman.
Wako Oman.
Wanakukuta una mahereni, wataona vipi bwana Mkojani?
Kwa hata nguo hizi najua navaa ndefu ndefu.
Vyovyote wherever you are, lakini hereni sikioni.
Na okay.
Hautaki kuvaa ringi yoyote.
Haina shida.
Sawa kijana?
Shukrani Oso.
Utapiga kazi mpaka nitakapokufa, ndo mwisho wa kazi yako.
Sawa, haina shida.
Kwa sababu sasa utakuwa hakuna mtu wa kukulipa mshahara. Utakuja kuwa kama boya boya hivi, au si bwana? Na miaka yapata takribani 20 sijawahi kukaa kwenye gogo.
Mimi mwenyewe nashangaa leo umekuja maskani. Unaonaje lakini ulivyokalia gogo?
Raha? Kukalia kigogo raha. Sijui wale wa Dar es Salaam wapo katika hali gani?
Hawatakuwa katika hali mbaya sana, lakini kuna wengine wanakalia upanga.
Hasa kule Upanga kule nilipata bahati ya kupaona kwenye taarifa za habari. Laiti kama ningepata kiwanja kule maeneo ya Upanga. Mie napenda kukalia Upanga kuliko kigogo.
Kule baridi, unajua ile hali ya hewa kama Ulaya, kuzuri.
Basi Upanga ndo raha, mfanye mpango ni upate huko huko na mie uwanja ni ukalie vizuri tu.
Da kule kuzuri tofauti na wanakalia kigogo.
Sasa bwana mkubwa, mimi bwana nimekuja hapa ndugu yangu, nina jambo confidential. Lakini nikaangalia hapa kijijini kwetu ni nani naweza kupanga naye jambo langu akawa na siri, hata akilewa asitoe siri hiyo. Swala lililokuwepo ni kuhusiana na wadogo zangu. Kama unavyojua pale nina dada zangu wawili. Wale mimi ndio baba, mimi ndio mama, wazazi walikufa muda mrefu. Kwa hiyo nataka wadogo zangu waolewe na wanaume wenye wasifa zao bwana mjini huko. Kwa hiyo ninachokitaka uwalinde wadogo zangu ili wasije wakaharibiwa. Mimi plani zangu nataka waolewe mjini Dar es Salaam huko na watu wenye hela zao. Hapa kijijini kuna nani? Kwa hiyo ulinzi wa pale nyumbani tayari nimeshaweka vizuri, ila wa huku nje bado sijapata mtu makini wa kuweza kuwaangalia. Muda mwingine wanadanganya, wanaenda dukani namna gani. Sasa pale ndo nataka nidhibiti kila sehemu kuwe na kamera zangu. Nataka uwe mlinzi wa wale watoto.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ajira yani. Kunakuwa na mshahara. Kama kuna mshahara mbona poa? Hivyo. Na hivyo fresh tu mbona mimi nafanya. Alafu sasa umekutana na mimi nimesomea ramani.
Sasa.
Kwa wale popote watakapoenda, yani nawacholea mchoro na taarifa zote lazima zifike. Kingine nimesomea journalism, masuala ya habari, kutafuta habari.
Sasa.
Kwa hiyo nitakuwa nakusanya matukio yote, alafu mwisho wa siku nakuja tuna yakabidhi kwako. Hiyo kwangu kazi rahisi sana. Yaani mimi ni am professional about Spy Kid.
Nzuri hiyo.
Kuwachunguza watoto.
Sawa sawa. Labda katika kuboresha kazi takutafutia makamera na mshahara mzuri wa shilingi 500,000.
500,000? 500,000 sawa. Hapo nitafanya kazi kwa juhudi zote na utaona kosa hata moja.
Mbona umekubali haraka haraka? Mimi ninavyojua Mtanzania hapo angesema 500,000 ndogo, tufanye 700,000 au 800,000. Bwana sikia bwana, nimejichanganya hela nyingi. Tufanye 200,000.
500,000. Hapo hapo kwenye 500,000 usitake kuharibu. Hapo hapo kwenye 500,000. Kama hutaki basi. Akili yangu ishasoma huko.
Aya basi tufanye hiyo 500,000.
Tunaanza lini kazi?
Sasa hivi.
Leo?
Yaani upo kwenye mradi tayari, ushaingia project.
We.
Ushachukua advance. Sasa wewe fanya kazi yako kwa uweredi ndugu yangu.
Hapa umefika baba.
Na kutegemea kazi ukifanya vizuri, na kitu kingine cha msingi nitakuchukua pale nyumbani, tutaenda kufanya geresha. Nitakutambulisha pale katika familia kwamba huyu rafiki yangu wa siku nyingi tumesoma wote, kwa hiyo atakuwa anaingia muda wote, msimshangae. Mkiwa barabarani huko msimshangae, kukuwekea kama utando fulani unakuwa FBI. Kule ninakuwa na Interpol, wewe unakuwa ni FBI. Umeelewa bwana?
Sasa.
Bwana mimi nataka kila kitu kiwe bulbul.
Hiyo bulbul. Hiyo. Hiyo bulbul.
Bulbul ndugu yangu. Basi sawa.
Sawa. Sasa.
Hey.
Oya, fungua mwanangu. Oya.
Oya. Vipi?
Tulia. Fungua mlango. Fungua mlango.
Fungua mlango, unaleta rasta zako matatizo jiko.
Mlango.
Sawa bosi. Sawa bosi. Yaani ukifika pale, hiyo simu yako ya touch unawapiga picha, maana watoto zako wana mtindo wanakataaga matukio.
Simu nimesahau.
Wapi?
Pale pale nilipokuwa naongelea juu pale.
Wait.
Ah, come on.
Ah, wewe unafunga funga mlango nini bwana? Simu ya bosi. Hey! I got you. I got you. Hivyo hivyo.
Ha!
Hey, I got you.
Sa.
This is yours.
Sa.
Wataondoka.
Watajua.
Kimbia baba.
Nakimbia.
Umeona sasa? Umeona sasa? Umeona kwa hapo? Ukitokeza tu hapo kuna kamti fulani hivi wamejibana kona namna hii. Yaani wametulia kama Wahindi. Ehe.
Yule yule mdogo wangu mie.
Yule yule vile vile na kila kitu. Mimi ndo maana nasemaje? Siachi kitu.
Sasa
Mpaka ukoko na kuangua. Nenda pale mwenyewe ukashuhudia.
baridi.
Sasa usije ukasema kama mimi ndo nime, au sio?
Tulia, nisubiri.
Ah. Mbona mwaka huu tutaeleweka tu. Kila mtu anauweza na hela unapata. Tatajana sana. Yaani usimami sehemu. Ukisimama kingola.
Farati mpenzi wangu.
Nakusikiliza Ali.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye unajiheshimu sana. Kwanza unajielewa. Pia hata mavazi yako yananivutia sana kwa sababu ni mwanamke ambaye unajiheshimu, na ndio maana mpaka sasa hivi niko na wewe. Kitu ambacho kijui mpaka sasa hivi, mimi sipendi wala sihitaji nikuchezee katika mahusiano yetu. Sipendi uonekane kama wanawake wengine jinsi wanavyohangaika. Sipendi nije kukutenda wala kukuumiza, kwa sababu wewe ni mwanamke, unahitaji haki zako za msingi, na mimi ndo kukupatia hizo haki za msingi. Mimi ni binadamu, wewe ni binadamu pia. Mimi nina moyo wa kuumia, nina moyo wa kuamua jinsi gani ya kuishi na wewe. Sipendi uje kufikia siku wewe ukaumia kwa sababu yangu. Mimi pia nitajisikia vibaya kwa sababu nina mapenzi makubwa sana na wewe. Haya nayoyazungumza ni makubwa sana, jaribu kunielewa. Alafu usinipuuze kuona kama labda mimi ni mwanaume wa ajabu ajabu, labda nazungumza ili mradi uingie katika hisia zangu za mapenzi. Labda tu nikwambie kitu kingine. Sihitaji nikupotezee muda wako, sio? Unanielewa? Nitakachoamua mimi sasa hivi na maamuzi ambayo nachukua kuanzia sasa hivi, nataka nije kwenu kuleta barua hii. Inaweza nikawa ni sababu moja kubwa sana ya wewe kukufanya unielewe kwamba kiasi gani ambavyo nakupenda. Sipendi uje kunisaliti wala kuniumiza. Na hili ambalo unalizungumza sasa hivi naweza nikalizungumza vile vile usinielewe. Ila kitu kingine ambacho nakuaminisha kuanzia sasa hivi, sitakuja kuugusa mwili wako mpaka pale ambako tutaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Pale nitakapofikia hatua ya kuja kukuoa, tukafurahi katika ndoa yetu, katika mapenzi yetu, ndo nitagusa mwili wako.
Ali, nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Umeniambia kwamba hautatumia mwili wangu mpaka pale tutakapofunga ndoa. Naona wewe utakuwa mwanaume wa pekee sana na nitakuwa nimepata bahati. Maana wanaume wengi hukimbilia kwanza kutumia mwili wa mwanamke, afu hayo mengine hawayafikirii. Lakini wewe umefikiria hicho. Nafurahi sana na nakuhakikishia nitakupenda. Nitakupenda, nitakuheshimu, lakini utimize tu ahadi yako. Sije ukawa unaniongopea.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mimi naisubiria hiyo siku kwa hamu.
Usijali. Siku ishafika, sawa?
Pati picha siku umekuja pale nyumbani, mwenyewe nitakuwa na furaha.
Yaani wewe utaamini nakwambia.
Tulia. Tulia. Bwana. Aya. Tulia. Wewe tulia, bwana tulia. Kaa hapo juu tulieni. Tulieni Usinitabasamie, nakwambia tulia, unanitabasamia nini?
Mzee wangu, mimi sijafanya chochote kibaya kwa Fariati.
Tulia. Hujafanya kibaya, ndio utaratibu wa Afrika huu. Mdogo wangu unamla romance hadharani.
Hapana mzee wangu, sijafanya hicho kitu kibaya. Mimi namuheshimu sana.
Kizuri, unaongea mambo mazuri na mdogo wangu hadharani.
Hapana kaka, sio mabaya.
Usinijibu. Usinijibu. Unabusu, unabusu.
Jamani.
Hebu shika kwanza hii. Shika, shika. Mdogo wangu unambusu. Wewe mdogo wangu unaweza kumbusu.
Sijambusu.
Wewe tulie nyumbani eh? Tunataka tuonyeshane ukenge. Sasa nikikukuta tena na mdogo wangu na kupasua ubongo na sifungu mimi nina kibali.
Sawa mzee wangu.
Yaani mimi nina kibali, nishapewa kibali cha kuua, kufanya kitu chochote cha ajabu ambacho kipendeze jamii. Na kupiga la utosi ili na kupasua ubongo kama boga.
Usifanye hivyo mzee wangu.
Bwana, acha kuchezea watoto wa kitajiri bwana. Huyu nataka aolewe da, mwanamume akae da, niwe na hamu ya kwenda da, napanda gari naenda da. Sasa unaoa mtu kijiji hiki hiki, na hata nikitaka kwenda kutembea kwa dadangu nashindwa. Kawe oa watu wa kijijini wenzio hapo, unataka olewe da. Kitu gani mimi nimesema kuhusu nyinyi? Inuka hapo. Inuka. Tangulia pale. Pale. Pale mbele. Simama pale mbele. Pale, nisubiri. Hapo, subiri hapo. Eh bwana wewe mzee. Wewe vipi mwanangu?
Hamna mzee wangu, mimi sijafanya kibaya chochote.
Hujafanya kibaya, binti wa mtu unamtaka, unashindwa kufuata taratibu. Unashindwa kuleta washenga, tamaduni ziko hivyo.
Hapana.
Unashindwa kuja nyumbani kama kweli wewe ni muoaji, ni mstaarabu, unakaa na mtoto wa watu kwenye magogo kama hivi.
Mzee wangu mimi hapana.
Sio tunguza mademu wakali.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo.
Sio tunguza mademu wakali. Eh?
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo mzee wangu.
Unakaa kama hivi. Eh?
Hapana mzee wangu.
Unakaa kama hivi. Unakaa kama hivi. Alafu unajibu. Unanijibu vipi mzee? Njoo na kupiga ngumi 21. Ng'ombe wewe. Sasa lazima tuonyeshane kuna shimo. Lazima tuonyeshane ukenge. Na kupiga na tofali ni kuwe kabisa. Unabisha. Piga na tofali. Nyumbani. Bwana wewe jamaa, wewe brother wewe. Wewe brother nimekupa sura mwanangu, ama zako ama zangu, popote nitakapokutana na kuwa baridi kama mbili. Baridi. Yaani wewe popote yani wewe ukiniona.
Muangalie jinsi alipo vile. Sasa umempiga picha?
Nipige picha ya nini wakati mimi ndo final say? Maana kwamba unapiga picha labda kuna mtu unampelekea atakuwa kuamini. Mimi ndo mwenyewe mkurungwa. Kwa nini nipige picha?
Safi, kwa sababu jicho nalo kama kamera, kwa sababu umeona mwenyewe bosi, haina shida. Naomba nimseme.
Ruksa tani yako hata kupiga na kuruhusu.
Hivi wewe unakosa nini kwa bro? Kila kitu unapata pale nyumbani pale, ubwabwa, chapati laini, kongolo, kila kitu kipo, samaki, chai ya maziwa. Kinachokupeleka nje kitu gani? Wewe unamjua yule wa nje? Unamjua na kuuliza? Kuna magonjwa kibao huko nje, malazi kibao, utakuja kupata ngoma, kuna magonjwa kibao ya zinaa. Bado unahangaika hangaika, alafu mbaya zaidi unasimama kwenye miti ikipiga radi. Ukidondokewa na nazi, si unakufa wewe. Yaani kwani unamdhalilisha bwana bosi bwana? Unakaa sehemu hadharani kila mtu anakuangalia, uogope Instagram, uogope Facebook, yani wenge wenge kinoma noma. Jiheshimu bwana. Ni familia kubwa, familia yenye pesa. Mnatakiwa watu fulani hivi wa kujistiri. Sio hivyo unavyofanya. Alafu umekaa mguu wamekeana namna hii. Mheshimu bro. Sawa? Siku nyingine nikikuona kama kawaida. Done.
Kwa kitu kwani unajibu jibu? Kwani unajibu?
Ni fresh.
Bwana, tangulia mbele. Kesi inaendelee. Bwana, wewe baadaye basi tutajua tunafanyaje.
Asa ndo unaniacha kavukavu bro.
Ndugu yangu, hii kesi bado sijafika nyumbani, kuna mambo ya kifamily na nini, kuna matambiko. Mtoto kavuka mipaka, lazima tufanye matambiko na nini. Mambo ni makubwa haya, nitakujulia baadaye basi. Wewe ni chiki baadaye, kwenye kahawa.
Poa, haina noma. Fresh fresh.
Tangulia mbele.
Kuwa makini. Kuwa makini sana.
Kwa makini na wewe.
Sawa, haina shida. Jamaa sijui kaniona huko, naweza wakaenda huko kashangaa mtu kakutegea bomu. Mbea nikasutwa. Vipi?
Najifanya unajua sababu umezaliwa da. Ambie waeleze. Amepita pitaje? Nataka kujua amepita pitaje.
Sijaelewa vipi, kwani bosi kuna shida gani?
Usiniambie hujaelewa, huyu amepita hapa hapa. Amepita pita vipi? Niko ndani nimepumzika, nafikiria miradi mingine. Tunaongezaje kipato, tunatokaje hapa tulipokuwa, tuweze kuwa na majumba mengine ya kifahari. Lakini leo hii Mbuzi wawili wananisumbua, nimeongeza mpaka walinzi katika kasiri yangu, lakini haina maana. How do you feel? Unajifeel aje kama wewe ndo ungekuwa ndio mimi bosi? Sasa mpo katika shughuli ya kuangalia familia yangu, lakini bado watu wanatoka nje wanatoroka, wanaenda kuzungumza na wanaume. Wewe umekaa hapa hapa. Nataka unijibu like answer, like a question. Amepita pitaje?
Bosi, mimi sijaelewa kwa sababu mimi uliniachia majukumu ya kufanya kazi kwenye mabanda kule. Nimemaliza kufanya kazi kwenye mabanda, lakini pia nilikuwa namwagilia maua. Sasa swala la huyu kutoka pia, wakati niko hapa kwenye kiti aliniaga kwamba anaomba ruksa kwenda dukani kwa sababu ni mwanamke na mimi sikuweza, ameniambia kuna vitu vyake vya kike anavihitaji kwenda kununua, na mimi siwezi kumbana huyu kwa sababu ni mwanamke. Kwa wakati ametoka na wakati hayo mengine anaendelea, mimi kiukweli siwezi kujua chochote. Siwezi kujua chochote. Kwa hiyo ulipoingia hapo naanza kuniambia vitu kama hivyo, bado nashindwa kukuelewa bosi wangu.
Hapana, hapana, huna nafasi, unaongea nonsense. Nimekupa 2 minutes, lakini unachokiongea ni kitu cha kipumbavu. Lazima uelewe majukumu yako. Majukumu yako ni kuangalia familia yangu inakuwa katika uangalizi. Sasa kuna haja gani wewe kukaa hapa? Unalipwa 500 shillings, 500,000 za Kitanzania. 500,000 yangu inafanya kazi gani? Kuchunga kuku peke yake 500,000?
Bosi, sasa hapo unakuwa unanisema au unakuwa na panic? Kwa sababu jinsi unavyoongea haunisemi, yani wewe unaonyesha panic kama vile unataka kunipiga, yani mtu ambaye unaongea kwa jazba, sio kitu kizuri. Jaribu kunielekeza taratibu kwa sababu mimi pia ni binadamu. Nafanya kazi ni kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe, na wewe kwa sababu umekuja nyumbani umeniheshimu na kunipa kazi. Sasa kwa nini unazungumza maneno kama hayo eh? Nimekuelekeza kabisa, huyu ametoka ndani, wakati anatoka ndani anaelekea dukani, amekuja ameniaga kwamba anaenda dukani. Lakini wewe unapoingia ndani unaanza kupaniki, kuongea vitu vya ajabu. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini usio mstaarabu? Hata kama nafanya kazi kwako, lakini lazima unapokuwa unaongea na mtu basi jua kabisa ustaarabu wake, ninapoenda kuongea naye niongee naye kitu fulani. Kwa nini unakuwa hivyo?
Si panic. Sijui umeshanielewa.
Una paniki bosi.
Ah, mimi nimepanic wapi bwana?
Hapana, umekoroma.
Usiseme nimekoroma.
Umenikoromea kwa sababu
Wewe ndio unanikoromea. Lakini pia kuna mawili. Unaweza ukaula wachuya kwa uvivu wa malizia.
sijaelewa hapo unamaanisha nini.
Unaweza ukaula wachuya kwa uvivu wa kuchagua mchere. Sasa huyu atakufukuzisha kazi.
Basi naomba nisamee bosi wangu, lakini ni binadamu mimi pia unapitiwa, ili hizi ni kazi.
Mimi nguruwe. Sasa unalinda wanyama, unaacha binadamu. Anakutoa kwenye chaki huyu, anakutoa kwenye reli, anakufukuzisha kazi anytime. Yaani muda wowote kuanzia sasa hivi inabakia historia yako tu hapa kwamba tuliwahi kukaa na marasta, marasta nyumba hii kamshinda. Utaenda kukaa kwenu huko.
Nisamee kiongozi wangu, sirudi tena.
Kwa hiyo punguza kuongea ongea. Unaongea sana. Yaani mwenye nafasi kuongea ni mimi tu.
Sawa.
Mimi tu. Ndani. Ndani unabongoa bongoa nini?
Waje mtu anakuja anatoka, alafu kuja na hama.
Oya.
Naam.
Unakoroma.
Hamna.
Kumbe sasa adabu gani naongea alafu nawe bado unaongea nini? Kaa chini.
Sahau hizi.
Tutatambuana ndani. Nani lazima tuelewane.
Mashallah bwana. Sijawahi kuingia Sheikh humu ndani bwana eh? Ah, huwa amefanya wepesi ndani mashallah, Mwenyezi Mungu bwana amefanya wepesi bwana, au sio bwana eh?
Nenda kuna pointi bwana, acha kuzungurusha zungurusha macho kama goroli bwana.
Ah, sawa. Ah, mimi bwana sina maneno mengi. Wewe kama unavyojua bwana, mimi nikija sehemu basi sisi tunaeneza dini ya Mwenyezi Mungu bwana. Sisi ni watu tuliovaa joho la Uislamu na lengo letu kueneza Uislamu. Kwa hiyo nikienda sehemu kuna jambo la heri, na kama unavyojua wewe na dini umesoma unafahamu vizuri. Mwenyezi Mungu kwenye surati Nisa ya 3 tena anatuamrisha kuoa na anatuambia anzeni na wawili ama watatu ama wanne, na mkikosa uadilifu oweni mmoja. Mimi nimekuja hapa nimeleta jambo la heri bwana, barua ya posa hii. Kuna kijana anataka kuchumbia mdogo wako hapa bwana eh?
Posa? Posa hiyo nani anaoa, nani anaolewa?
Ayubu yule mtoto wa kule huku chini huku, yule Ayubu hata alikuwa anasufisha madrasa ndio yule.
Ayubu aje kuoa katika familia yangu, aje kuoa katika kasiri ya Mkojani. Mnakaa vijiweni mnatiana ujinga, hali ngumu. Njoo hapo, omba mkopo wa biashara utapewa.
Sio mkikosa cha kufanya basi huko mnachoambiana pale, ili mradi tuweze kupata ganda la ndizi tuoe pale kwa Mkojani. Tukishawa pale Mkojani ana roho nzuri tayari, na sisi tutakuwepo na familia, tutapewa chumba katika kasiri ya Mkojani. We vipi bwana? Dada zangu hawezi kuolewa na watu wa vijijini, watu wajinga wajinga. Dada zangu ni wasomi. Dada zangu watakuja kuolewa na watu kutoka Dar es Salaam huko, watu na pesa zao. Usilete habari zako za kijinga hiyo mwanzo na mwisho, kuleta hizo taarifa za kuja kuposa katika nyumba yangu. Marufuku.
Mimi nilifikiri utasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mshukuru. Ndoa ni nusu ya Uislamu, Mtume anasema. Leo unaleta kashfa, unaleta masuala ya ajabu shekhe. Mimi nina njaa. Mumebadilika sana.
Usilete habari hizo bwana. Usilete habari zako bwana hapa za kunitia dhambi bwana. Kila mtu dini anaijua, mimi mwenyewe dini naijua. Nani haki yangu pia. Usilete habari zako za kujifanya wewe unakuja kutangaza dini kwenye nyumba yangu. Kuna mavirabu ya baa huko, kuna mambo kibao. Umepita vijiwe vingapi unashindwa kutangaza mambo yako bwana. Toka bwana katika nyumba yangu. Alafu sikia nikwambie, wewe una njaa wewe. Wewe bwana mkubwa una njaa. Sasa kama una njaa pale mke wangu amepika biriani na nyama ya ngamia, alafu ile biriani imechukuliwa nyama za shawarma, alafu katika ile biriani kumetiwa vile kwenye tende kuna kuwa na vitu gani vile vingine? Harwa, tumetia harwa alafu tumetia na nani na zabibu. Wewe bwana twende ukale bwana. Ukija hapa fuata mambo ya kula.
Mkojani, sina shida ya biliani. Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya biliani, wala sio mshamba wa biliani. Na mimi Mkojani nakujua vizuri. Wewe wazungusha ama waonee wageni wanaokuja hapa. Wanakujua vizuri hata. Wewe tumetembea mara ngapi mimi na wewe? Ulikuwa una nini Mkojani? Ulikuwa huna 100, huna 50, hohe hahe. Leo meli ya maharamia imekuja imepata ajali kwenye pwani yetu, mmebahatika kuokota visanduku vya madawa ya kulevya, bado mshukuru Mungu kwenye mambo ya heri. Unaleta masuala ya nani mjini wa matajiri. Mimi natafuta njaa maskani na kuvuta bangi. Mimi navuta bangi.
Ya bwana ondoka na kupiga bunduki sasa hivi.
Ha?
Yaani urandi.
Uona bunduki wewe? Maskini. Uona bunduki, unanijua mimi wewe? Mimi nakujua. Uona bunduki umepata wapi wewe? Lini umenunua bunduki? Lini umenunua bunduki? Usiniwekee mkwala wadanganyi wengine. Na nasema hivi, kwa kuwa umechukua mali ya haramu ukajenga haramu, na haramu hiyo imekufanya usahau aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Nasema nawe mwenyewe pia haramu. Kwa heri.
Wewe ndo haramu. Karibu kula biliani utaki. Unataka nipandishe maruhani yangu nikutafune? Mke wangu, niletee kijiti nichokonoe sikio.
Odi. Shayubu. Shayubu.
Halo.
Samani bwana, njoo. Ah.
Sawa shehe.
Naam, asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam, vipi hali bwana?
Sawa, vipi hali bwana?
Salama.
Ah, nzuri.
Lete kaifa shehe.
Ah, kaifa bwana, nzuri, nzuri. Ah, mimi nimekuja. Kama ujumbe ambao umenipa nimeufanya jana.
Shehe, najua mambo ni mazuri.
Lakini katika kupeleka swala lolote au ombi lolote sehemu, kuna mambo mawili shehe wangu. Kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Na ukikubaliwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, na ukikataliwa pia unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa shehe.
Ushanielewa? Lakini bwana, lile ombi kidogo pale limeshindikana.
Tatizo nini?
Yaani kaka yake yule ambaye ndo msimamizi wa wale wadogo zake mabinti amekataa.
Sasa unajua kitu ambacho najiuliza hapa shehe wangu kwamba mimi yule binti niliongea naye vizuri na mpaka nachukua maamuzi ya kukupa wewe barua, nishaongea naye kila kitu. Sasa sijajua hapo tofauti umekuja kujaje hapa.
Tatizo sio binti, wewe umeongea na binti, lakini kaka yao ambaye na yeye ndo msimamizi wa wale mabinti ndo amekataa. Na kauli yake kubwa ni kwamba hawezi mdogo wake kuolewa na maskini.
Sasa shehe, mimi sioni kama hilo ni tatizo. Wewe kama unavyonijua, mimi na kibanda changu hiki, na bahati nzuri mimi sivuti bangi wala sivuti sigara. Sasa tatizo linakuja vipi? Au hela imekuwa ndogo kwenye barua?
Unaona, naelewa vizuri? Nimekwambia hivi, hataki mdogo wake aolewe na maskini. Anasubiri matajiri wa Dar es Salaam waje ndo wamuoe. Hiyo barua yenyewe hajaifungua. Mimi kanizalilisha, bora unanungunika hapa. Mimi usiku ule nimetembea, nimeenda kule, nimezalilishwa, kanivua nguo hadharani na kanifukuza. Tena na bastola juu, natisha kutolewa bastola. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu Mkojani sio Mkojani yule, Mkojani huyu amekuwa hana haya, maana alhayau min alimani. Yeye ile hayau hana kwenye nafsi yake.
Yaani haogopi, kama amejiumba mwenyewe vile. Haogopi hata kufa. Sawa bwana. Ila akijaribika kitu, kwa sababu tunasema kheri minallahu wa shari minallahu. Yaani hii yote ni Mwenyezi Mungu amepanga. Uwe ni Muislamu na anakujua vizuri, una maadili mazuri kabisa. Na mimi nimechukua jukumu lako hili kupeleka pale hii barua kwa sababu nakujua una maadili mazuri, hutoniangusha. Lakini familia ziko nyingi shehe wangu. Tusilazimishe sehemu ambayo tayari kuna ugumu. Sawa. Mimi nakushauri pumzisha nafsi, endelea na ibada za usiku. Mwenyezi Mungu atakuletea tu mke bora, sawa bwana?
Kweli shehe wangu.
Lakini kitu nachokushauri kingine ni kwamba sasa hivi tafuta mwanamke ambaye anakuwa katika nasaba nzuri, yaani mwenye ukoo na familia yenye maadili, kwa sababu pale hata kama ungeoa ingekuwa mtihani ule, ungenyanyasika sana, sawa bwana? Lakini kuhusu Mkojani imeshindikana na barua yako hii hapa. Unaweza ukafungua bwana, sijachukua hata shilingi hii, usije ukasema ule ustazi bwana naye japo ndio kidogo njanja nayo lakini siwezi kuchukua kitu bila nadhiri yako bwana, au sivyo?
Hamna shida shehe, nimekuelewa.
Sasa mimi nakuacha bwana, si ndivyo?
Haina tabu. Sawa sawa.
Imetimia hiyo inshallah.
Imetimia kwa sababu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Alafu Sheikh Ayubu, tuonane jioni kwa Sheikh Asmani pale kama saa 11 hivi, sawa bwana?
Naam shehe. Hamna shida shehe wangu. Sawa sawa.
Yaani hilo swala kwetu sisi limeisha. Tufanyeni mmelileta katika sehemu salama kabisa na mtaenjoy.
Alafu mimi bwana Martin nakukubali sana. Mzee wa kuweka mipango sana.
Yaani hilo mbona uzuri sisi yule bado tumemweka hapa.
Aseme full kuti.
Sawa eh? Kwa hiyo hakikisheni kwamba tushafanikiwa na tunaenda popote tunapotaka.
Una uhakika atakubali?
Kwa nini asikubali?
Rudi, rudi, rudi. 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 Vipi hapa? Kuna habari gani? Mnaniona mnakimbia mnakuwa kama majununi. Majununi.
Shikamoo.
Maraba.
Bwana mkubwa, tulikuwa tunajadili kidogo na vijana hapa.
Mama.
Unajua mimi kidogo niko tofauti nao. Najaribu kuangalia upeo. Walikuwa wanajaribu kuongea kwamba wanakaa ndani muda mrefu sana. Unajua binadamu anapokaa sana ndani akili yake inadumaa. Kwa hiyo anashindwa kulolate, kujua kwamba utambuzi wa vitu katika ubongo wake. Kwa hiyo anahitaji atoke nje aka refresh mind, ajue hiki na hiki, hiki na hiki. Sasa ndio walichokuwa wanakiomba, wapate nafasi ya kutoka nje angalau wakaosheoshe macho na nini na nini. Kuliko kukaa ndani kwa muda mrefu. Unajua akili ikigandamizwa sana, unajikuta mtu unaweza ukawataira kuchekacheka bila mpango na nini, au unapata motion hivyo, ndio vitu kama hivyo.
Au unapata motion.
Sasa tukasema kama kuna uwezekano tupate hata nafasi kidogo wakazurure zurure.
Ngahi, ngahi.
Ametabacha anaweza sasa hivi pumzi tambana huyu.
Tulia basi.
Relax. Relax.
Bosi, yani maana yetu ilikuwa kwamba tulikuwa tunaomba tutoke nao nje, wao wanakuwa wako mbele, sisi tunakuwa tuko nyuma, si ndio?
Yani tunakuwa nao, sio kama wanaenda peke yao.
Yani sisi tunakuwa kama vile ma gentleman.
Ma gentlemen au escorter.
Yeah. Yes. Yes.
Vingola.
Mnatoka wote. Hiyo sawa, hilo zuri. Hilo zuri. Mnatoka wote wanne.
One.
Wote wanne. Foursome.
Foursome. Hiyo nzuri hiyo. Mnajua dada zangu, msichokielewa ni kwamba hapa kijijini nina husuda kubwa. Watu wananichukia kwa ajili ya mafanikio yangu. Mimi peke yangu hapa ndo ninachocha kukaa. Chumbani kwangu kuna feni. Kwa hiyo mnaweza mkatoka peke yenu mkatekwa, watu wakafanyia kitu kibaya. Si umeelewa? Lakini kwa sababu mnatoka na vijana ambao ninawaamini, hao ni rafiki zangu. Sina shaka na nyinyi bwana. Nyinyi wenyewe mnajua bwana.
Damu damu kabisa.
Ni kweli.
Kubwa ni uangalifu tu. Hawa ni mabinti. Bichi huko masuala ya kuogelea mnahakikisha wanaoga na mabaibu yao. Au sio bwana? Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Alafu kitu kingine, mnaenda lini?
Hawa tu wakijiandaa sisi tunatoka nao.
Basi sawa, alafu wewe uchukue 200,000 kwa ajili ya matumizi madogo madogo. Sinatosha kula popcorn, miogo ile ya koko.
Sawa.
Au sio?
Hiyo imepita nzuri.
Bichi sinatosha hiyo. Inatosha eh? Nakula.
Na uzuri tukiwa tunatoa simu mfukoni na kwa safi.
Lakini hiyo 200,000 bwana, muhakikishe kabisa msiwape sigara.
Hakuna anayevuta.
Wala bangi. Sio mnaenda kuwavutisha bangi.
Hakuna.
Pombe.
Bwana pombe.
Hawanywi hawa.
Mkirudi nitawanusa kila sehemu katika maungo yenu.
Amna.
Hamna.
Hivyo ndo nataka dada zangu, sawa? Nitawapeni 200,000.
Ah, sawa.
Nije sasa hivi?
Njoo chukua, njoo chukua, njoo chukua.
Tulia basi, tunaongea unajua ratiba anakuja.
Ah, sawa, nakuja. Ah, sasa nyinyi mnaweza mkajiandaa sasa kwa muda huu kuanzia sasa hivi tukatoka, sawa? Sawa?
Hey, yeah. Unaondoka nao? Kulungwa. Kulungwa.
Umeniambia kwamba unataka kuzungumza na mimi, lakini una wasiwasi. Wasiwasi wako ni wa nini? Na mie ni mumeo. Hebu ongea basi nakusikiliza. Muda mrefu unang'ata-ng'ata kucha, mara umepiga chafya, mara umejitakua huku, mara umejitakua huku. Shida ni nini kwani?
Mume wangu, kuna taarifa nataka nikupe, lakini nahofia jinsi ulivyo mkali na kuomba mume wangu kwa leo unipe utulivu wa hali ya juu sana.
Katika familia lazima niwe mkali. Ukiona mwanamume katika familia yake sio mkali, huyo Kiarabu anaitwa khaniju. Jitu khaniju ndio halina ukali katika familia yake. Hilo linakuwa kama dubu, haulai haulai, huku halipo huku halipo, ye kila kitakachoambiwa atajibu hewala. Lakini sisi ni wale wanaume ambao tumesimama mstari wa mbele katika kuhakikisha familia zetu zinakuwa katika njia iliyonyooka mustakima. Utulivu gani unaotaka wewe? Au nimekuja na makelele hapo, napiga mabenbati, napiga utulivu gani?
Mume wangu, mimi ni mwanamke.
Kwani mimi nimeoa mwanamume humu? Miaka yote najua nimeoa mwanamke. Sasa ukianza kuniambia mimi ni mwanamke, kwani wewe ni shoga? Mbona unataka niongee maneno ya kufuru bwana? Wewe vipi bwana? Ongea vitu vilivyonyooka bwana. Mambo ya kuniambia mimi mwanamke, sinajua kuwa mwanamke, si mke wangu.
Mimi ni mwanamke mume wangu, na naishi na wadogo zako ni wasichana. Kwa kama naishi na wadogo zako, mimi natambua kila kitu kinachoendelea. Wao wanafanya kitu kibaya au kizuri, mimi nakijua. Kuna mabadiliko nayaona kwa wadogo zako.
Mabadiliko ya nini? Wameota ndevu? Haya, mabadiliko gani unayoyasema wewe? Wanaruka sarakasi, wanavuta sigara, wana mustache, wana mapembe, wana mkia. Sasa mabadiliko gani kwa watoto wa kike? Kunenepa si kawaida, wanakula vizuri. Mabadiliko gani? Wanacheza karate, wanabeba vyuma. Mabadiliko gani?
Mume wangu, siku mbili tatu hizi naona wana dalili ambazo sio nzuri kwao. Na mimi kwa sababu ni mtoto wa kike nafahamu zile dalili zinakuwa zinaashiria nini. Mume wangu, Farhat na Munila naona wana dalili za ujauzito.
Sasa usikie vizuri. Hebu rudia hiyo sentence, sijaisikia vizuri.
Farhat na Munila naona wana dalili kabisa za ujauzito. Na isitoshe mume wangu, mimi kwa sababu ni mtoto wa kike nimewaita mchana na kukaa nao, wamenielekeza ukweli wote. Wamesema wote wawili wana ujauzito.
Ujauzito wa mimba wa kuzaa.
Ndio mume wangu.
Wallahi katika hili nimefungwa. Hebu niwashie feni alafu niletee kijiti njichokonoe sikio. Ha? Tumeenea. Familia nzima tumeenea.
Nimewaita, nataka kuzungumza na familia nzima. Wote tupo hapa, hakuna mtu hata mmoja ambaye hayupo, wote tumeenea. Na dhumuni ya kutengeneza koramu hii ni kutaka kujua which is which, how much. Eh? Jamani, kuna vitu vinafanyika kabisa ni vya kunitia aibu. Eh? Utajiri wangu niliokuwa nao kwenye kasri ya Mkojani, lakini bado pesa zangu zinanitesa. Manake nini? How do you eat? How do you feel? How do you do? How do you do? Eh? Sasa basi, nataka kujua kila kitu kinachoendelea katika inbox behind. Rungu weka chini, tupa rungu hilo bwana, tupa rungu basi.
Weka rungu chini hilo. Unapenda kubeba vitu vizito.
Nye mbwa, habari zote ninazo, taarifa zenu ninazo, lakini pia na nyinyi mbwa, maanake ni nini? Maana hizi twaliku nimetoa pesa nyingi katika kuhakikisha ulinzi wa mali zangu unakwenda kama nilivyopanga, lakini mambo yamekwenda tofauti. Maanake nini? Nataka nitoe siri moja. Huyu bwana Marasta nimemleta hapa nyumbani sio kwa ajili ya kuangalia angalia kuku sijui mbuzi kitu gani. Hapana, nimemleta kwa ajili ya kuwachunga nyinyi. Na hali kadhalika bwana mkubwa huyu anachukua mshahara mnono, pesa nyingi kwa ajili ya kuwachunguza nyinyi huko mabarabarani mnakopita. Lakini wazee, how do you eat? How do you do? Ni nini? How do you feel? Basi jifeel kwamba nyie ndo mimi. Mtajisikiaje mkijifeel kwamba nyie ndo mimi hapa? Ha? Mnajifeel aje hapo? Ha? Sasa basi, mie ni kama mwalimu, nauliza swali na jibu nalijua. Nataka mniambie ukweli. Nimepata habari zenu kwamba nyinyi wajawazito. Mseme.
Kaka, nikwambie kitu. Sisi tumechoka. Wewe ndo kila kitu humu ndani. Wewe ndo simba. Unatunyima uhuru wetu. Na leo nitakueleza ukweli.
Naombeni kwenda chooni tu.
Tulia basi na wewe unataka kwenda wapi? Jikaze, tulia.
Wala sina haja kwenda chooni.
Tulia.
Tunawasikiliza. Tavunja vidole hivyo. Au hamna la kuongea tuondoke?
Msiondoke.
Tuondoke.
Msiondoke, tunaongea.
Aongeeni basi nawasikie.
Kiukweli si tumewaita. Tulikuwa tuna maongezi na nyie ya kiutu uzima. Kutokana na maisha tunayoishi humu ndani na kaka yetu kiujumla, hata nyie mnajua.
Ni mazuri sana.
Licha ya kuwa mazuri, lakini kaka yetu anatubana sana, tupati muda wa kutoka nje.
Kutoka out. Aha.
Sio kutoka tu, tunahitaji kuwa na mahusiano.
Wewe, hebu sikieni. Swala nyinyi kutoka nje, msahau.
Na hilo swala la mahusiano vile vile msahau, forget mind.
Unaongea Kiingereza ndugu yangu. It's good.
Kuna lingine?
Sasa tulikuwa tunaomba kitu kimoja, tusaidiane. Basi kwa kuwa swala la kutoka nje ni gumu, tulikuwa tunaomba tu tusaidiane. Tulikuwa tunaomba tuanzishe mahusiano na nyie.
Tulia. Hebu rudia unasema?
Tulikuwa tunataka tuanzishe mahusiano na ninyi ya kimapenzi.
Na maneno vile.
Unajua alichosema dada yangu ni kweli kabisa. Na najua mtakuwa mnashangazwa kwa sababu Kiafrika mwanamke kumfuata mwanaume kumwambia kitu kama hicho ni kitu cha ajabu. Ila sisi tumewapenda kweli kutoka moyoni. Na kusema kweli, Nagwa nakupenda sana. Tena sana.
Yaani kama alivyosema huyu, mimi mwenyewe kweli toka tu umekuja humu ndani, yani nimekupenda kutoka moyoni.
Kiukweli nakupenda.
Tutamaliza.
Wow.
Labda niwaulize swali hapo hapo.
Swali gani utaharibu mzee?
Tulia basi bwana wewe. I'm handsome boy. Na mmetupenda kweli au mmezidiwa?
Hatujazidiwa. Yaani tumewapenda kutoka moyoni. Tunahitaji ukaribu wenu.
Bingo.
Tulia.
Sana tuomba tuzungumze kidogo samahani.
Dakika moja.
One minute.
Bilia.
Subiri kidogo. Mbona dodo kwenye mwarobaini?
Ndivyo hivyo ndugu. Kwa hapo tunafanyaje? Sababu ndio konta wewe mchezeshaji wa namba 9 kiungo.
Sasa wewe ndugu yangu, mtoto kama yule ananiambia ananitaka, ndugu yangu, namuwaza namuota kila siku. Alafu imekuja imetokea hivi, yani free chance, mimi nafanyaje?
Kweli. One chance one goal mzee. Yaani hapa
Ndio mimi na tukubaliana. Sasa mimi sije nikakubali afu wewe mwanangu ukakataa.
mimi mwenye kitonga aseleleka tu hapo bali.
La kesi. Yeah.
Yeah. Unacheza shapu.
Sisi kwa upande wetu tumekubali.
Kweli?
Yeah.
Kitu gani mnachokikosa katika kasri ya Mkojani?
Kaka, ukweli ndio huo. Umekuwa ukitubana sana. Na wewe baada ya kutufanyia mambo yote kutuzuia si kutoka nje. Haya ndo matatizo yake. Na kiukweli, au unawaona hawa walinzi wako ndo waliotupa sisi ujauzito. Mimi ujauzito huu naouona ni wa huyu.
Wewe bwana wewe.
Na huyu Vilasta ndo aliompa mimba huyu. Ukweli ndo huo. We kama utaamua kutuua, we tuue. Fanya chochote kile.
Ai!
Fanya chochote kile utakachoona kipo sahihi.
Ai! Ai!
Wewe vipi?
Eti nyie, hizi habari walizosema hawa mabinti ni kweli?
Tukubali tu.
Naam.
Ama huyu sasa nimwagie bwana.
Pole.
Ibidi niondoshe.
Kaka. Shikamoo.
Ah, washemeji. Sasa hizi. Karibu.
Sikagi kuna mikeka.
Shikamoo shemeji.
Marahaba kwa mpigo. Aha. Nimekuja kukuangalia maendeleo yako. Kuna habari gani? Unaendeleaje? Maisha yapoje hapa? How do you about life?
Kaka, kusema kweli, naishi maisha ya amani, furaha na upendo. Na tangia nimezaliwa sijawahi kuishi maisha kama haya. Yaani mume wangu ananifanya nijione wa kipekee sana hapa duniani.
Maisha ya furaha, amani na upendo. Unakula miogo mikavu. Miogo haina samaki wa kupaka wala samaki wa kuoka wala kijinguru. Nikafikiria labda mnavyosema mnaishi maisha mazuri, nitakukuta mdogo wangu sasa hivi unakula nguru mwenye chumvi, alafu mumeo anakuimbia ushairi anakuambia nguru usimtoe chumvi ndio radha yake. How do you feel? How do you do?
Shemeji, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua maisha hatufanani mzee. Mimi labda niseme tu, Mungu amekubariki wewe kipato, una biashara zako, una nyumba nzuri, una mifugo na mashamba yako. Kwa hiyo mimi niseme tu, hiki ndio Mungu ametubariki mimi na mke wangu. Kwa hiyo wewe hata usipate shida.
Sisi ndo tunarizika chakula chetu.
What is wrong with you? What is wrong with you? Nini mdogo wangu unahadaika kitu gani? Nimekubali tu yaishe. Nimekubali tu nisionekane kama labda mimi nawanyima uhuru kama mnavyolalamika kwa watu. Lakini this life, no life, hakuna maisha, hamjasoma, no educated. What is wrong with you my sister-in-law? Shida ni nini mdogo wangu wa kike mdogo? How do you feel? How do you do?
Kaka.
What?
Shem, nikusindikize.
Bwana, tulia, tulia. Wewe tulia hapo hapo. Get down. Na ukileta ubishi na bunduki yangu nayo. Na kupiga bunduki kwenye ugoko inatokea kwenye jicho. Kiumapunju.
Hoja vile nikwambiaje? Yaani kakaako namkomesha. Yaani huo ndio ukweli. Na mimi ndo navyo. Chuma cha leli.
Katika maisha yangu hakuna siku nina furaha kama leo. Leo nina furaha ya ajabu. Kwa sababu nilikuwa nikiishi katika maisha ya hasira, muda wote nimekasirika. Na unapokuwa na hasira kuna kitu kinatoka katika unyayo kinakuja kukaa hapa katika koromelo. Wale watu wa zamani waliokuwa wanaangalia sinema za Kihindi wanajua hicho kitu. Kitu hicho kilikuwa kinakukuta pale Staringi anapouliwa mama yake, alafu kijiji kizima kimekataa kwenda kumzika mama yake Staringi. Basi wewe unatazama ile sinema, kuna kitu kinakuja kukaa hapa.
Dukuduku.
Dukuduku. Sawa. Dukuduku. Wewe unanielewa vizuri? Sijui unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nina dukuduku anytime, everywhere. Mimi ni mtu tu wa kukasirika, hapa pamebana, muda mwingine inaniletea matonsils, lakini yote nimekuja kugundua kwamba mtoto wa kike hachungwi. Mtoto wa kike unachotakiwa kama mzazi ni kumpa njia iliyonyooka, kumsomesha, jukumu lako kuhakikisha amefika chuo, amemaliza masomo yake. Baada ya hapo, kama ameshamaliza miaka 18, 20, 25, muachie awe huru. Wewe jukumu lako ni kumpa mazingatio ibra, kumkumbusha kwamba haya, hapo mwanangu fanya hiki, au mdogo wangu, dadangu fanya hiki, fanya hiki, hiki kibaya. Tafuta mtu ambaye unaona mmependana, yuko sahihi, anafuata sheria za nchi, anafuata sheria za Mungu. Hivyo ndio vitu vya msingi. Kwa hiyo wadogo zangu, kupitia hili mlilolifanya nimepata fundisho. Nimepata fundisho kubwa mke wangu. Na fundisho hili nitakuwa balozi mzuri juu ya hili kwamba mtoto wa kike hachungwi. Mtoto wa kike mpe uhuru wake, mpe elimu, muelimishe kuhusu jamii. Sio kujifanya wewe unamfanyia ukali. Nimefanya ukali lakini kiko wapi? Hata ningekuwa nawalinda na kitu gani? Kumbe mlishapanga plani zenu. Mtoto wa kike ana akili nyingi bwana kuliko wewe mzazi. Mimi niwapongeze dada zangu kwa ujasiri wenu wa kupigania uhuru. Mmepigania uhuru wenu na mmeupata kwa amani. Uhuru unatafutwa namna hiyo, sio kwa vurugu. Uhuru mnautafuta kwa akili. Hongereni sana. Lakini pia nichukua nafasi hii kuwakaribisha mashemeji zangu katika familia. Karibuni sana. Au sio bwana?
Nashukuru.
Shukrani.
Ha? Rasta, we shababi. Bwana Martin, we bwana ni shababi. Ha? Wewe ni shababi. Ukipata mtoto wa kiume muite Ali. Al Shababi.
Ah, we.
Umeunganisha.
Alafu mmenizidia hadi mimi na mke wangu bwana. Mke wangu tujitahidi sasa, aibu. Watu vitu kama somo wamekuja tayari mambo yamekuwa bulbul. Sisi bado tujitahidi Sasa mama Sawa tujitahidi. Kwa hiyo bwana, kinachotakiwa haraka iwezekanavyo, mfate taratibu za dini na taratibu za mila zetu za Kitanzania. Mlete barua. Mlete barua, mlete mahali. Unajua bwana, mnaleta mahali, tunafuata taratibu zote process na waozesha, mnaoa kabisa. Sio, umeelewa bwana? Baada ya hapo sasa tunakuja kukaa kwa nyingine kama hii, kama has family. Mnaniambia bwana, mimi pale nataka uvunje ile nyumba utengeneze nyumba nyingine ya bati na nini, utie umeme, sio kitu gani, kitu gani sipendi, kitu gani, kitu gani napenda. Pesa ninayo, ipo kiganjani kwangu. Au sio bwana? Hii ni falme yangu, hii ni kasri yangu. Kwa hiyo nawakaribisha katika kasri ya Mkojani. Na kitu kilichofuatia nirudie kwa kusema kwa msisitizo, mmenipa fundisho kwamba mtoto wa kike hachungwi. Naomba tupige picha ya pamoja sasa kama ukumbusho.
Hii tunataka tupige selfie sasa. Kaeni kwa hivi alafu mnasema ndizi.
Sio kitu gani kitu gani?
Safi. Ore mankalio, una bugila anko wala. Safi mke wangu, chungulia kwa hapo, tia kichwa kwa hapo juu hapa. Tunasema kwa pamoja, tunasema ndizi.